Yesu Kristo daima na milele. Khulabakho so brief. Dismas ali nende family nesinditi tawe. Ano khwenya khutumikhila omuda kubachwayo mutiti kuno khumanyane ngwa Lukenya. Nuwona otira se mike nalangaje papa namwe mama mwiche embiro onanjanga nende omukhana mulwanyi omutiti ninga omwene syaliwo ta omulondawo kanje.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Narudishia Mungu shukrani kwa umbali ambao ametutoa na mahali ambapo ametufikisha. Imegharimu mkono wake kukusanyika mahala hapa kwa ajili ya harusi ya baba yetu mpendwa Dismas Yeso Wanyama. Mimi sina mengi kuhusu baba, lakini baba yangu amekuwa baba wa kipekee ndani ya maisha yangu. Amekuwa baba mwenye upendo, baba ambaye hakukuwa na upakuzi. Alikuwa anatupenda sisi kama watoto wake. Saa hii tuko na huzuni, haswa mimi nimesimama hapa nikiwa na huzuni kumpoteza rafiki yangu, kumpoteza baba yangu. Sawa. Sasa mimi navalisha baba yangu maua kwa sababu ameniweka katika njia ambayo inastahili. Ameniweka katika msingi ambao hakuna mtu mwingine angeweza kuniweka. Na amenifunza kupenda. Amenifunza kutokuwa na chuki. Amenifunza kutokuwa na hasira, kwa sababu yeye amekuwa ni mwenye upendo. Naomba tu kama familia, wacha tudumishe upendo ambao baba yetu amekuwa nao. Wacha tufanyie kazi kwa pamoja ili tukaweze kuendeleza upendo wa baba yetu. Sina mengi ya kusema kuhusu baba yangu, bali namtakia awe na njia salama. Malaika wa Mungu akaweze kumpokea mahali alipo na akaweze kulala mahali pema penye wema. Na nikiwa hapa niko na mama zangu, mama wakwe. Mama wakwe wamefika mahali hapa. Watu wa Harambee, asanteni sana. Mahali mlipo mpunge mkono. Watu wa Harambee, asanteni sana. Asanteni sana. Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Enyo muholile murie. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Amina. Kwa majina naitwa Mary Hainja. Hainja kuku wa marehemu. Onese ndibisie omwichukulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi yenye naweza zungumzia kuhusu baba yangu, kwa sababu jirani wetu, ukoo, marafiki wa baba na wote ambao wamekuwa wanatangamana na baba wanajua uzuri wake. Kwa hivyo nikianza kueleza Hapa nitakuwa najirudia because we all know what that man has been doing while alive on this earth. Amekuwa mtu wa thamana. Kwa hivyo mimi namuaga siku ya leo. Ninajua katika ulimwengu wa kawaida hatutaonana, lakini nasihi Mungu akaweze kumleta katika maisha yangu katika ulimwengu wa kiroho, ili akaweze kuendelea kutuonyesha njia ambayo amekuwa anatuonyesha wakati amekuwa hai. Baba yangu alitaka niwe mtu mkubwa, alitaka niwe mtu wa cheo kubwa. Kila wakati amekuwa anakaa anaanza kusononeka kwa ajili yangu, lakini ninajua sijachelewa. Nikiwa na Mungu sijachelewa. Na kwa vile ninaamini katika Mungu wangu ambaye ni Mungu aliye hai, sijachelewa. Ninaenda kunawiri. Baba, hata kama umelala, I'm going to be a winner. Baba, hata kama umelala, mimi ninaenda kufaulu. Baba, hata kama umelala, ninajua bado unanikumbuka na utazidi kunikumbuka na utazidi kuniwazia mema. Kwa hivyo Baba, nakusihi, ninaomba Mungu akuweke mahali pema patakatifu. Ninavyoongea hivi, watu wangu wa Sirisia, niko na baba yangu wa kiroho mahali hapa. Baba Edward, simama na upunge tu mkono. Watu ambao wamefika kutoka Sirisia, baba yangu wa kiroho, mbarikiwe sana baba na mama. Wengine wako njiani wanakuja, mkaweze kubarikiwa.
Nafikiri niliongea kitu nikasema, wewe mwenyewe ita familia mahali huko. Mmeniangusha. Hamjasema. Ukiingia kwa jukwaa, tafadhali ita familia mahali umeenda.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu matakatifu, wamama wajane, wageni kutoka tabaka mbalimbali, na wasalimu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nitaanza na majina. Naitwa Rose Naswa Wanyama. Huyu ambaye amelala ni babangu. Niko hapa ni kwa ajili ya kutuma rambirambi zangu. Kwanza kabisa nataka kuambia Mama Adelaide pamoja na Mama Esther, poleni sana. Najua ni uchungu kubadilisha jina kuitwa mjane si rahisi, but naomba Mungu akaweze kuwalinda. Jambo la pili nasema pole kwa familia. Sisi kama watoto tumepoteza baba, amekuwa rafiki, amekuwa advisor. Upande wangu mara nyingi alikuwa anani advise kulingana na masomo ya watoto. Kwa hivyo nimepoteza my advisor, mniombee. Pole ya tatu inaenda kwa kanisa. Najua kanisa wamepoteza mwanasima. Kwa hivyo natuma rambirambi zangu kwa kanisa la Katoliki Brangasi Sub Parish. Naomba ya kwamba Mungu aendelee kuwalinda. Rambirambi zangu zinaenda kwa ukoo kwa ujumla.
Nimesikia kila mtu akisema ya kwamba Baba Dismas amekuwa advisor, amekuwa rafiki, amekuwa hiyo yote. Najua kwamba kama ukoo tumepoteza, lakini nasema kwamba msikufe tumaini, maana kuna baba wengine wamebaki, na najua kwamba Mungu atamchagua mmoja ambaye atachukua nafasi ile baba alikuwa. Kwa hivyo naomba tu kama kanisa mtuombee, mkiombea ukoo kwa ujumla. Nachukua nafasi hii kusema kwamba mume wangu najua hajafika, but kuna baadhi ya wale ambao wameingia. Kwa hivyo naomba tu, najua wamekalia kwa hiyo tent, wapunge tu mkono. Nataka kutambua uwepo wa pasta wangu kutoka kanisa la Pefa Mayuke. Nasema mahali ulipo karibu na ujisikie. Nachukua nafasi hii nikitambua uwepo wa familia ambayo nafanya nayo kazi. Niko na mwalimu wangu mkuu kutoka shule ya Mdembi, Busia, Port Victoria. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha mkaweze kusalimia mkutano. Karibuni.
Nafunikha icamera. Apa kenyanga.